Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo na ubuheri wa afya popote pale ulipo, mtazamaji wa Star TV Tanzania. Karibu hapa mkoani Njombe. Mimi ni Dickson Kanyika.
Mimi ni Anzenge Chikwanda. Bado tupo katika mwendelezo na mfululizo wa mahubiri yanayoendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda kutoka hapa mkoani Njombe. Ninayekualika ni Anzenge Chikwanda nikiwa pamoja na Dickson Kanyika.
Naam, mtazamaji, tunayo mengi sana ambayo tunatamani kushiriki nawe kwa siku ya leo.
Hivyo basi
Miongoni mwa yale utakayopata kuyatizama kwa siku ya leo ni pamoja na kwaya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kambarage. Hawa ndio watakaopata nafasi ya kutuhudumia kwa siku ya leo, lakini pia vile vile tutakuwa na wimbo wa mkutano kutoka shule ya sekondari ya Gilgal. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeichagua Star TV Tanzania sasa hivi na unaendelea kufuatilia matangazo haya. Nikukumbushe tu kwamba hii ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark lenye umiliki wa vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal, lakini vile vile shule ya msingi ya Gilgal, mahala pekee ambapo mtoto wako anaweza akapata urithi wa kudumu ambao ndio urithi pekee. Na unaweza kupata nafasi pia kushiriki na sisi katika matangazo haya. Nambari ya simu ni
0628555097. Narudia tena 0628555097. Hivyo mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa leo amekuja na somo zuri linalosema kahaba mkuu. Mimi na wewe hatujui ni nani huyu kahaba.
Na mtazamaji, una nafasi ya kuendelea kufuatilia matangazo haya pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, lakini vile vile YouTube. Endelea kufuatilia huko na unaweza pia ukaacha ujumbe wako hapo na sisi tutapata nafasi ya kuupitia pale tutakapokaribia kufikia tamati. Naam, hivi sasa punde tu tutakapoondoka hapa, basi mwinjilisti Andrew Chikwanda yeye atapata nafasi hapo baadaye, lakini kwanza tutaikaribisha kwaya kutoka kanisa la Adventista wa Sabato kule Kambarage. Itakuja hapa kwa ajili ya kuhudumu, lakini kabla ya kwaya naomba nimkaribishe ndugu yetu Erasto Mligo popote pale alipo, simama juu. Nikuombe hapa mbele kwa ajili ya kutufungulia mkutano wetu kwa maombi, na baada ya hapo kwaya ya Waadventista wa Sabato kutoka kule Kambarage itakuja hapa kuhudumu kabla ya mwinjilisti Andrew Chikwanda kuja kushiriki na sisi hapa. Asante, karibu, endelea kufuatilia Star TV Tanzania. Karibu.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya upendo wako na rehema zako kutupatia nafasi hii ya kuweza kufuatilia neno lako katika mahubiri haya. Baba, tunaomba mahali popote ambapo watazamaji wanajiandaa kuweza kufuatilia mikutano hii, tunaomba ukatuwezeshe kuelewa na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Tunamkabidhi mikononi mwako mtumishi wako mwinjilisti Chikwanda, atakaposimama neno lako ukamtumie sawasawa na mapenzi yako. Tunajikabidhi kwako tukiomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amena.
Lililopambwa vizuri.
Kama umande maisha yetu yanatoweka, vyote tulivyo navyo ni ubatili.
Angaze vizuri, ila taa yangu ndogo ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mungu Baba ametufunulia mambo yaja upesi, tena na nyakati hizi za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Pambwa vizuri.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Wapendwa watazamaji wangu, naomba mketi. Ninayo furaha kubwa sana kwa sababu habari njema zinakwenda kila sehemu na tunapata mrejesho. Watu wanapokea neno la Mungu chanya na wanabarikiwa na wanabarikiwa sana. Hilo ni jambo ambalo ni faraja kubwa sana, na hatuwezi kuweza kusoma jumbe za mmoja mmoja, la sivyo tutakesha. Muda wetu tulionao ni mdogo, lakini huko mliko mbarikiwe sana. Vituo ni vingi kila sehemu na kila mahala ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa kweli nasema kwamba neno hili linalokuja kwetu ni neno jema lenye kuleta baraka, na ndiyo maana tunaposema wito wenye baraka tunasemaje? Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, somo lililopita lilihusu chapa ya mnyama. Tulimaliza somo lile na tulijifunza kwa undani zaidi. Leo tuna somo linahusu kahaba mkuu. Kahaba mkuu. Naomba wapendwa watazamaji wangu, wasikilizaji wangu, mahali kote mlipo, unajua ninarudia mara kwa mara kusema kwamba Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Unajua kwa nini hili? Anatafuta uhusiano wetu na yeye uwe wa karibu sana. Anatafuta sana kwamba mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake awe karibu na yeye ili amwezeshe kufanikisha makusudi yake. Kumbe Mungu kwa mwanadamu yu karibu sana. Na ndio maana tulisoma kwamba Mungu husikia wivu anapoona mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake anakengeuka, anakwenda nje ya mapenzi yake. Jambo hili linamhuzunisha sana Mungu wetu wa mbinguni. Mungu kusudi lake ni kujenga mahusiano kati ya yeye na mwanadamu. Na kwa sababu hiyo nikwambie mpendwa, Mungu aliona hata mwanadamu alipoanguka katika dhambi, alifanya jitihada zake zote kupitia yeye mwenyewe kuja hapa duniani, Yesu Kristo, ili wewe na mimi tupate kuokolewa na kuzivunja kazi zote za Ibilisi, kuzivunja na hatima yote Mungu aturithishe uzima wa milele. Hilo ndio kusudi la Mungu, aturithishe uzima wa milele. Dunia hii ambayo leo hii imechafuliwa kwa kiasi kikubwa sana, Mungu anakwenda kuikarabati, amekusudia. Ndio maana Biblia inasema Mungu atafanya mbingu mpya na nchi mpya ili mwanadamu aweze kuishi na kuendeleza utukufu wake katika mbingu hiyo, katika nchi hiyo. Hilo ndio kusudi la Mungu. Lakini kabla ya mambo yote, mchakato upo kumtengeneza mwanadamu aweze kujenga mahusiano na yeye. Sasa Mungu kwa upendo wake ametupa Biblia, Biblia takatifu. Biblia takatifu ndiyo kiongozi chetu, ndiyo barua ya Mungu kwetu. Hii Biblia ni maagano kati ya mwanadamu na Mungu. Mungu ametengeneza mfumo wa wewe na mimi tuweze kuwa karibu na yeye kupitia maandiko matakatifu, kupitia Biblia, lakini zaidi ya yote Yesu Kristo. Na hii Biblia mwanzo mpaka mwisho inamweleza Yesu na mpango huu wa kumwokoa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tunaposema hili somo, huenda unaweza kushangaa sana. Kahaba mkuu. Kahaba mkuu ni nini? Ni jambo ambalo linaweza kugusa moyo wako kwamba hivi hili ni nini? Lakini nataka nikwambie ni kwa sababu Mungu amekusudia kutuokoa, na kupitia neno lake Mungu anamfunua shetani ambaye amekusudia ili kutuzamisha sisi wanadamu na kutupoteza milele. Sasa Mungu aweze kutuonyesha, ametupa neno lake, na neno hili ni mbaraka, ni zawadi kubwa sana. Linamfunua Mungu mwenyewe, lakini pia linafunua upande wa pili mpango wa shetani wa kumwangamiza mwanadamu. Kwa sababu wewe mwanadamu, shetani hana amani na wewe, hana na amani na wewe. Nikwambie, taifa la Israeli Mungu alilichagua kama taifa lake, kwamba hili ndio taifa linaowakilisha wanadamu wote. Kwa sababu hata hii neno la Mungu, hili Biblia imechukuliwa toka katika taifa hili la Israeli. Wale walioandika humu, wale waliohusika humu, wale aliohusiana na Mungu kuongea moja kwa moja, aidha kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono, hata mwingine kujifunua ye mwenyewe, walikuwa ni Waisraeli, taifa la Israeli. Sasa Mungu kwa sababu taifa hili alilichagua liwakilishe wanadamu wote, liwakilishe wanadamu wote, Mungu alilionyesha kwamba endapo mtafuata njia zangu, maagizo yangu, mtafuata neno langu, mtafuata amri zangu, mtabarikiwa. Lakini kama mtakengeuka, mkadanganyika, mkaenda nje ya neno langu, nje ya amri zangu, nje ya maagizo yangu, basi mtaingia katika hali ya msukosuko na laana.
Mungu alikuwa akilionyesha hivyo. Na wakati mwingine mimi nasema ulikuwa ni mpango wa Mungu kuwaonyesha wale wana wa Israeli. Wakati mwingine walipokuwa wakianguka, waliona jinsi gani wanavyoingia katika baraha na kushindwa katika vita. Lakini walipomrudia Mungu kwa kujuta na kuomboleza na kuomba na kufuata sheria zake, Mungu aliendelea, aliwarehemu, akawabariki. Sasa ile ilikuwa ni fundisho. Ni fundisho kwetu leo hii, wapendwa watazamaji wangu, ni fundisho kwetu tujifunze jinsi Mungu alivyoliongoza taifa la Israeli. Leo Mungu amekabidhi mausia yake kanisa lake. Mungu amekabidhi mausia yake kwenye kanisa lake ambalo linapeleka injili katika ulimwengu mzima. Tulijifunza huko nyumba kwamba kanisa la Mungu limewekwa ili liweze kupitisha hekima kwa ulimwengu mzima. Kwa ulimwengu mzima. Kumbe kanisa lazima lisimame. Kanisa lazima lisimame kidete, lishikilie neno lake, lishikilie Biblia yake, wala lisikengeuke, lisiende upande wa kushoto wala wa kulia, lisimamie neno tu ili liweze kupeleka hekima kwa ulimwengu mzima. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ni dhamana kubwa ambayo Mungu amelipatia kanisa lake. Ni dhamana kubwa sana ambalo Mungu amelipatia kanisa lake, kwamba kupitia kanisa lake watu waweze kuokolewa na hatimaye waweze kuandaliwa kurithishwa uzima wa milele, kumpokea Yesu, kwa sababu Yesu ambaye ni Bwana wetu atakuja, wapendwa, atakuja, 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 alikuja na atakuja tena. Hiyo ni uhakika, kwa sababu neno la Mungu lenye uhakika. Kama tunavyosema 2 ongeza 2 ni 4. Ndivyo ilivyo. Yesu alikuja na sasa tunamngojea na atakuja tena. Sasa amelikabidhi kanisa lake kuhakikisha linawaandaa wanadamu wote ili ajapo akute kundi kubwa wako tayari kumlaki Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, Mungu wa pekee sana. Unajua anatumia lugha ya kibinadamu. Mungu anatumia lugha ya kibinadamu. Mungu anatumia lugha yetu na maisha yetu na tamaduni zetu. Mfano, mimi nimeoa. Mimi nimeoa. Na najua wengi tumeoa. Tumekwenda mbele ya kadamnasi ya watu. Tumeapa nitakuwa mwaminifu kwa mume, kwa mke wangu. Na mke wangu naye akasema nitakuwa na mimi mwaminifu kwako mume wangu. Hizo tunaapa kwa kadamnasi, tunaapa kwa watu, pia tunaapa mbele za Mungu. Na kwamba yeye ameacha baba na mama anaambatana na mimi, na mimi naacha baba na mama tunaambatana, tunakuwa mwili mmoja, hatujawa wawili tena, tunakuwa mwili mmoja. Sasa mahusiano yetu kati ya mimi mume na mke, mahusiano yetu yamejengwa kwenye maagano. Yamejengwa kwenye maagano. Yaani maagano hayo, viapo hivyo ndivyo vinatuunganisha tuwe kitu kimoja. Sasa mmoja anapokengeuka, anavunja moja ya agano, aidha kwa namna fulani anatoka nje ya ndoa, anaanza kuwapenda wanaume wengine. Wanaume wengine, habari zinanifikia mwanaume mimi kwamba aisee, una habari mke wako bwana leo tumemwona amepita kwenye uchochoro fulani na bwana mmoja. Kwanza habari hiyo inapofika kwangu, aisee, mapigo ya moyo yanabadilika. Hebu niambie, ni habari sio nzuri hizo. Hebu niambie, bwana tumemwona mahali fulani. Siku nyingine tena napata habari, oh aisee, hivi ni mke wako au si mke wako? Tumemwona ameingia kwenye gesti moja na bwana limoja.
Sasa sijui ni yeye au sio yeye. Hebu muulize masaa fulani alikuwa wapi? Rafiki yangu, maisha yanabadilika. Uhusiano na mke wangu inaanza kudolola. Chuki na hasira dhidi ya yule mwanamke, kwa sababu sasa simuoni kama mwanamke mwaminifu, namuona kama kahaba, namuona kama malaya, namuona kama mzinzi huyu, kwa sababu huyu amevunja maagano. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, sisi wenyewe tunashuhudia. Na hata mahakamani, ukiua kwa sababu umemfumania mume fulani na mke wako, watu wanasema wivu wa mapenzi, hata kesi inapungua. Hata kesi ile adhabu inapungua. Wivu upo. Wivu upo. Sasa tunapo hapa, maana yake tunaingia katika maagano na Mungu wetu. Angalia sana. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa 25. Sikiliza habari zake. Kwanza, kahaba ni mtu anayetoka nje ya ndoa, mzinifu. Anatoka nje ya ndoa na kutafuta wanaume wengine. Huyo ndio kahaba. Na anaweza kuwa mwanaume, anaweza kuwa mwanamke. Anaweza kuwa mwanaume mzinifu, anaweza kuwa mwanaume au mwanamke. Anatoka nje ya ndoa, anavunja maagano, anatafuta wanaume wengine. Sasa hapa Biblia inajaribu kutubu tabia zetu hizo hizo, anajaribu kutuletea na sisi tuweze kuzichunguza sana. Kwa mfano, katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa 25 26 anasema hivi: usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Usikubali. Hizi ni tabia za kahaba. Nataka nikwambie, hizi ni tabia za kahaba. Anasema usiutamani uzuri wake moyoni mwake, kwa sababu makahaba wengi ni wajanja wajanja, wanavaa vizuri ili kuwavutia na kuwateka wanaume. Tena wanaume tena wanawawinda wanaume waliooa. Walioa ndio wanawatafuta hao. Sasa hapa Mithali Sulemani anasema usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu ametuumba kwa thamani kubwa. Haleluya sana. Bwana asifiwe sana. Mungu ametuumba kwa thamani kubwa sana. Alafu tena nikwambie, wewe mwanadamu ni sura ya Mungu, ni mfano wa Mungu, jambo la pekee sana. Ndio maana huwezi kufananishwa na mtu yoyote yule, huwezi kufananishwa na mnyama au na ndege au na samaki. La hasha, wewe ni mfano wa Mungu. Mungu amekukabidhi madaraka makubwa makubwa sana. Sasa hapa neno la Mungu linasema kwamba malaya, kahaba huwinda nafsi ya mtu iliyo ya thamani kubwa, iliyo ya thamani kubwa. Alafu ukisoma kitabu cha Naumu 3 mstari wa 4 anasema kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa, auzae, anauza kwa weka utumwani, kwa weka utumwani, auzae mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake. Haya maneno unaangalia jinsi gani yanavyojaribu kusisitiza sana tabia za kahaba, kwamba yeye ananasa watu, ananasa watu ili auze, ili aweze kuzipoteza nafsi zenye thamani. Lakini Biblia inasema usiutamani uzuri wake, usiutamani uzuri wake. Lakini pia mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, kwa kweli katika kitabu cha Mithali 7 mstari wa 26 na 27 pia anaeleza tabia za kahaba zilivyo. Maana anasema, maana huyu kahaba, ukisoma habari zote za Mithali 7 anaelezea juu ya mwanamke kahaba alivyo mjanja sana, anakaa katikati ya njia ili kuvuta wanaume. Sasa anasema hivi, maana amewaangusha wengi. Mstari wa 26, maana amewaangusha wengi waliojeruhi, Huyu kahaba, naam, jumla waliouawa naye ni jeshi kubwa, sio wachache wapendwa. Angalia, angalia jambo hili, si wachache, ni wengi mno ambao huyu kahaba amewajeruhi, ambao amewaua, naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Hushuka mpaka vyumba vya mauti huyu kahaba. Kumbe njia yake inakupeleka kwenda kuzimuni, inakupeleka kwenda kuzimuni. Nyumba yake inakupeleka kwenda kuzimuni, katika vyumba vya ndani vya mauti. Maana yake kahaba anawinda nafsi yako ili akupoteze, akuangamize. Hilo ndio hila kubwa ambazo shetani anazifanya na kahaba anazifanya. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, angalia katika kitabu hiki sasa, tunapokwenda katika kitabu cha Ufunuo 17, angalia sasa hapa Mungu anajaribu kutufunulia. Unajua kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha pekee sana. Kipo kwa ajili, kinaeleza kama mafumbo, lakini tunapokifunua utaweza kuelewa, la, kumbe ndio maana yake hii. Sasa kitabu cha Ufunuo kinaeleza jambo moja ambalo ukilisoma kwa makini na kutafakari, utaona kwamba kumbe Mungu amekusudia kuniokoa. Haleluya! Mungu amekusudia kuniokoa. Kamwe usifikirie upande wa hasi, bali fikiria upande wa chanya, kwa sababu Mungu anakupenda. Hata mimi ni kwa mfano, nimekukuta wewe umevaa shati zuri sana, shati zuri sana, lakini bahati mbaya ndege amedondoshea kinyesi chake hapo. Ndege amenyonyeshea kinyesi chake, shati jeupe zuri, na umevaa na tai na vizuri kabisa, mtanashati, handsome. Bahati mbaya ndege amedondoshea kinyesi kwenye shati yako. Sasa nikienda kwako nikisema, bwana mkubwa, mheshimiwa, unapendeza sana, lakini bahati mbaya hapa kuna, naona sijui kuna mdudu gani amepita pita hapa, hebu tuchukue leso tukutoe. Mwenye busara atasema nashukuru sana, lakini mpumbavu atasema unanionaje mimi? Wewe unanikashifu, unanitukana. Hiyo sio busara. Busara ni kukubali na ili uwe safi zaidi. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ndivyo alivyo. Anapoona kwamba watu wake wanaweza kupotea, basi yeye kwa upendo wake amefunua neno lake ili liweze kutuweka sawa na kutusahihisha. Tunaposahihishika na kukubali kusahihishwa, basi huo ndiyo wokovu wetu. Hakuna mwanadamu mwenye haki, sisi wote ni wenye dhambi, tumepotea, tunahitaji neema ya pekee toka kwa Yesu, na neema hiyo inapatikana tu tunapomkubali Yesu na neno lake. Haleluya! Tunapokubali Yesu na neno lake, tunapata wokovu. Tunapata uhakika wa uzima wa milele, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Wapendwa, narudia tena, moto Jehanamu ipo kwa ajili ya shetani na malaika zake waovu, lakini si kwa mwanadamu. Mwanadamu Mungu anataka kuwakusanya katika zizi lake. Haleluya! Anataka awakusanye katika zizi lake ili awape uzima wa milele. Bahati mbaya sana kama mioyo yetu itaendelea kuwa migumu, lakini wema wa Mungu wa ajabu sana, ndugu yangu mpendwa, Mungu anatumia njia zote. Mungu anatumia njia zote, gharama zote kwa ajili ya wewe na mimi tupate kuokolewa. Na hapo ndipo ushindi ambao Mungu amekusudia. Sasa tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi wa 6 tutapata picha fulani. Alafu na mstari wa 18 anasema hivi. Sikiliza maneno haya. Anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, Akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Aketie juu ya maji mengi, huyu kahaba mkuu ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Mstari wa 5, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Anatufunulia ili tujue hatari iko mbele yetu, nasi tupate kujiponya nafsi zetu. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kubwa. Sasa Biblia kwa sababu inajitafsiri yenyewe, mpendwa mtazamaji wangu, unaweza kujiuliza kwamba hivi huyu mwanamke ni nani? Biblia inaposema mwanamke, mwanamke, kawaida katika Biblia mwanamke ni kanisa. Mwanamke ni kanisa. Na hii utaipata katika kitabu cha Efeso. Ukipata kitabu cha Efeso utapata mwanamke ni kanisa. Na Efeso 5 mstari wa 22 hadi 24 pale anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Mstari wa 24, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Kumbe hapa tumefunua mwanamke ni kanisa ambaye na mume ni Kristo. Sasa sikiliza, sasa hapo tunaingia katika maagano, kwa sababu hapa tayari tumefananisha mwanamke anayezungumzwa ni kanisa, na tunaposema mwanaume ni Kristo. Sasa angalia anavyozungumza hapa. Yesu anasema hivi. Yesu hivi anasema hivi, ukinipenda. Katika kitabu cha Yohana 14 pale mstari wa 15 anasema, ukinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu. Huyu mume anasema kama wewe kweli umenipenda utazishika amri zangu. Sasa umeonyesha wewe upendo kwa Yesu, umekubali. Sasa Yesu, mimi nakwenda kubatizwa, nimekubali, nimeacha yote, nimeacha yote. Sasa nimekubali kukufuata wewe Yesu kwa njia ya ubatizo. Sasa unaonyesha kumtii Yesu mmoja mmoja, na kanisa vivyo hivyo. Watu wanaojumuika wote ni wale walionyanyua mikono yao, wamemkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wao, na kwa sababu wamempenda na hivyo wamekubali kuzitii amri zake. Hiyo ndio agano. Hiyo ndio agano linatufungamanisha, linatufungamanisha sisi na Yesu. Angalia tena katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 11 mstari wa kwanza, anasema hivi, kwa ajili ya hii mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Haya maneno anasema Musa, anasema kwa ajili hii wewe uliyemkubali Yesu Kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unahusia, unapewa wosia, unapewa agano kwa ajili hii: mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Hayo ndiyo yanayotubana mahusiano yetu na Yesu tunayempenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, mume wetu, sikiliza katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 5. Mume wetu anasema kwa sababu muumba wako. Isaya 54 mstari wa 5 anasema kwa sababu muumba wako ni mume wako. Ni mume wako. Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, huyu Mungu ni mume wetu, na sisi tuliompenda tumekubali kuzitii amri zake. Tumekubali kuzitii amri zake. Tumekubali kutii maagizo yake. Tumekubali kutii neno lake. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nikwambie, tunapoacha sasa yale maagano, tunapoyaacha yale maagano ya kumpenda Mungu kwa kuzishika amri zake, hapo ndipo tunaingia katika tatizo la kuwa kama mke malaya, kama mke kahaba ambaye ameolewa anasikiliza wanaume wengine. Unajua amri zake Mungu ni zile zilizoandikwa kwa chanda chake, kwa mkono wake Mungu mwenyewe, kwa mkono wake mwenyewe. Sasa tunapovunja moja ya amri, tunapovunja moja moja, wewe unakuwa kama mwanamke kahaba. Familia, wewe unakuwa kama mwanamke kahaba. Unapovunja moja ya amri kwa makusudi na hutaki kutubu, wewe unakuwa katika kundi la mwanamke kahaba. Wewe ni kahaba. Sikiliza tena unavyoona katika maneno haya. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 23 mstari wa 36 hadi 39, uone kwamba Mungu amekusudia kutuokoa, sio kupotea. Ila tutapotea kwa sababu tunakubaliana na sera za shetani. Sasa sisi sera za shetani hatuzitaki kwa sababu hajatuumba na hajatuweka katika dunia hii, na hana uwezo hata wa kutulisha wala kutupa chakula. Mungu wa mbinguni anayetunyweshea mvua, Mungu wa mbinguni anayetuangazia jua, anaturutubishia chakula, tunakula, tunaishi. Uzima huu uko mikononi mwetu. Lazima tumpende yeye na kumtii. Hatuna mpango na kufuata sera za shetani hata kama zinaonekana zina mvuto wa namna gani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wito wenye baraka. Uye. Amen, amen, amen. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Sasa sikiliza katika kitabu cha Ezekieli 23 mstari wa 36 hadi 39. Anasema hivi: Tena Bwana akaniambia, mwanadamu, utawahukumu Ohola na Oholiba. Ohola na Oholiba hawa ni makahaba. Tena Bwana akaniambia, mwanadamu, utawahukumu Ohola na Oholiba, basi uwahubiri machukizo yao, maana wamezini na damu imo mikononi mwao, nao wamezini na vinyago vyao. Tena wana wao walionizalia wamewapitisha katika moto ili waliwe nao. Mstari wa 38, tena wamenitenda haya. Mungu anasema wapendwa, anasema tena wamenitenda haya, wamepatia unajisi mahali pangu patakatifu. Unajua mpendwa mtazamaji, anaposema mahali patakatifu, mahali patakatifu, Mungu zile amri zake aliziweka mahali patakatifu mno, aliziweka pale na akaziweka katika sanduku lililotengenezwa kwa dhahabu tupu. Pale ndio mahali patakatifu. Hapa nasema hivi, wamepatia unajisi mahali pangu patakatifu siku ile ile, nao wamezitangua, sabato zangu.
Wamezitangua, yani wameziondoa sabato zangu. Mungu anasema jamani, Mungu analalamika. Mungu analalamika. Mungu anasikia huzuni, anasema wamezitangua sabato zangu, kwa maana walipokuwa wamekwisha kuvichinjia vinyago vyao watoto wao, ndipo walipoingia patakatifu pangu siku ile ile wapatie unajisi. Na tazama, wamefanya hivyo kati ya nyumba yangu. Nyumba yangu, mahali ambapo kuna amri za Mungu, kuna maagizo ya Mungu na sabato iko ndani yake. Katika zile amri 10 anasema wamezitangua, wameziondoa sabato zangu, wameziondoa. Huyo ni nani? Ohola na Oholiba. Hao ni nani? Wanawake makahaba. Na ndio hiyo maana yake wanawake makahaba katika Biblia inawezekana ni mtu mmoja mmoja anayevunja amri za Mungu. Inawezekana ni familia wanaovunja amri za Mungu. Inawezekana ni makanisa ambayo wamekubaliana kuvunja amri za Mungu na wamezitangua sabato za Mungu. Tumeona kwamba sabato ya kweli ni siku ya 7 ya juma ambayo ni Jumamosi. Sasa kahaba mkuu ameondoa sabato ya Mungu. Ameondoa. Ameiondoa. Mungu wa mbinguni analalamika, anahuzunika, amechafua mahali patakatifu. Kuondoa sabato ya Mungu, kuondoa moja ya amri za Mungu, umepatia unajisi patakatifu pa Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, sasa sikiliza. Wito wenye baraka, Mithali 7 mstari wa 1 hadi wa 5. Mungu anataka watu wake sasa warejee kwake. Anasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya mbao za kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezayo kwa maneno yake. Pendwa mtazamaji, wito wenye baraka unasema shika amri za Mungu ili zikulinde, zikulinde na mwanamke, zikulinde na mwanamke atakaye kubembeleza, ili uzivunje mojawapo ya amri za Mungu. Si wewe shika amri za Mungu. Kumbe pendwa, na Ufunuo 18 mstari wa 4, na tunapomalizia anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Babeli, kahaba mkuu, Mungu amekumbuka maovu yake. Sasa wapendwa na wahitaji, na waomba katika jina la Yesu, hebu turejee katika neno la Mungu. Tujiponye na mwanamke huyu anayebembeleza. Tujiponye na kahaba huyu anayepotosha watu wengi hata kuwasababisha wavunje maagizo ya Mungu na amri zake. Wangapi wanasema hivyo? Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tusimame. Hebu tusimame. Unajua, ukitaka kuonyesha kama unampenda Yesu, unampenda Yesu kwa kweli. Ukitaka kuonyesha kwamba unampenda Yesu, hebu piga hatua sasa. Hapo mwanaume, mwanamke, binti, kijana, unaonyesha kweli unampenda Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nina furaha kubwa kuona kundi la wanaume na wanawake wamekubali kumtii Yesu na maagizo yake na neno lake na sheria zake na amri zake, kujiponya na mwanamke kahaba. Bwana asifiwe sana. Basi Mungu atubariki na tuweze kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya ufunuo huu wa pekee, kwa ajili ya wokovu wetu, kwa sababu Mungu wetu hupendi tupotee, sote tupate kuokolewa. Angalia vituo mbalimbali Baba, angalia wasikilizaji hawa Baba, wapatie moyo wa nyama, ili neno lako Baba lizidi kuota na kuzaa matunda katika mioyo yao. Tunaomba Baba, tunaomba mbaraka wako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tuseme amina. Haleluya. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana.
Wito wenye baraka
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Sina shaka umejifunza mengi kutoka kwa mwinjilisti Andrew Chikwanda, kama ambavyo hivi punde tumetoka kuhitimisha neno kwa siku ya leo. Somo kubwa lilikuwa ni kahaba mkuu kwa siku ya leo. Asante kwa sababu umeendelea kufurahia na bado unaendelea kufuatilia matangazo haya ambayo yanatoka moja kwa moja hapa mkoani Njombe na yanakufikia hapo ulipo kupitia Star TV Tanzania. Mimi ni Dickson.
Mimi ni Anzenge Chikwanda, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako, maoni pamoja na maswali kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097. Pia unaweza kualika marafiki zako, familia, jirani, ndugu kukaa tayari kusikiliza neno la Mungu linaloendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo tunafikia tamati ya matangazo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usichoke, pia endelea kufuatilia matangazo haya panapo majaliwa hapo kesho. Sasa hivi na kuacha na kwaya ya Sinai kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Idunda. Karibuni hapa mbele ili muweze kutoa huduma wakati sisi tunahitimisha matangazo. Asante, bye bye.
Dhambi abara